Wajumbe wa baraza la wazee BAZECHA wamemchagua Suzana Lyimo kuwa mwenyekiti mpya wa baraza hilo kwa miaka 5 ijayo baada ya kujinyakulia kura 96, huku nafasi ya katibu mkuu akishinda Helen Kayanza. Lyimo ametangaza ushindi baada ya kuwabwaga wapinzani wake wanne akiwemo Hashimu Isa aliyepata kura 14 aliyekuwa akitetea nafasi hiyo akihudumu kwa miaka 10. Wengine waliobwagwa na Susan ambaye ni katibu katika uongozi uliopita alikuwa makamu mwenyekiti wa BAZECHA Tanzania Bara ni Hugo Kimario aliyepata kura 5, John Mwambigija aliyepata kura 23 na Mechad Tiba aliyepata kura 5. Susan anakuwa mwanamke wa kwanza kuhudumu katika nafasi hiyo tangu kuanzishwa kwa baraza hilo. Kwa upande wa nafasi ya katibu mkuu imetangazwa kunyakuliwa na Helen Kayanza kwa kura 115. Awali Heleni alikuwa akitumikia wadhifa wa naibu katibu mkuu Tanzania Bara. Heleni amewabwaga washindani wake watatu walioingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuwania nafasi hiyo, akiwemo Kasmiri Mabina aliyepata kura 10 na Leonard Mao aliyepata kura 13. Nafasi ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara imetangazwa Shabani Madede aliyepata kura 123 na alikuwa mgombea pekee aliyepigiwa kura ya hapana na ndio. Pia nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar, Hamud Mohamed ametangazwa mshindi kwa kura 105 dhidi ya Mohamed Haji aliyepata kura 33. Katika nafasi ya naibu katibu mkuu Tanzania Bara, mshindi ni Hamida Mfalingunda aliyepata kura 103 huku mshindani wake Omari Mkama akipata kura 100, akipata kura 30. Naibu katibu mkuu Zanzibar ni Rajabu Bakari aliyepata kura 117. Hali ya ukumbi ikawa kama ifuatavyo. Idadi ya wajumbe hadi matokeo yanatangazwa ilikuwa pungufu ikilinganishwa na waliojitokeza kupiga kura siku ya jana. Upungufu huo ulichochewa na wajumbe kulala ndani na nje ya ukumbi, lakini wengine wakionekana kuwa jino kwa jino na viongozi walisimamia uchaguzi huo kuhakikisha hakuna wizi wa kura. Baada ya sauti ya mwenyekiti kusikika akisema shughuli ya kuhesabu kura imetamatika na ni wasaa kutoa matokeo, wajumbe waliingia ndani kutangaziwa na kupewa zawadi. Zawadi hiyo ni kofia, ikiwa ni shukrani ya uvumilivu wao tangu shughuli iliyoanza jana asubuhi hadi majira ya leo Januari 14 walipotangaziwa safu mpya ya uongozi walioichagua. Ilikuwa ni nafasi yao ya kipekee kwa wajumbe hao kukutana na kwa awamu ya pili, huku akinong'onezana na wengine wakishikana mikono kupiga picha za pamoja kwa ishara ya furaha kwa kazi walioifanya. Baada ya ushindi huo, Susan amewashukuru wajumbe waliothubutu kugombea nafasi mbalimbali, huku akiwataka kila mmoja kutambua wajibu wake. Kamwe tusiwe chanzo cha chokochoko, bali tusimame katika kama wapatanishi. Amesema baada ya kuona vipaji vya wagombea mbalimbali wakati wanajinadi, ameahidi kutoa fursa kwa wenye ujuzi ili kuchaguliwe kulitumikia baraza hilo. Mwenyekiti wa mkutano mkuu wa BAZECHA Eliakim Maki amelazimika kupiga kura ya turufu kuamua anayepaswa kuwa mjumbe wa baraza katika mkutano mkuu wa Tanzania Bara. Msingi wa kupigwa kura hiyo ni baada ya wajumbe watatu kulingana kura walipata 47 na ilitakiwa apatikane mmoja ili atimize idadi ya wajumbe 15 wanaotakiwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.